Wadau mbalimbali zikiwemo halmashauri zote za mkoa wa Katavi wametakiwa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha wanaendelea kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na upungufu wa madarasa na matundu ya vyoo ili kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa wanafunzi. Wito huo umetolewa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Katavi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu katika kikao cha wadau wa elimu kilichofanyika halmashauri ya Mpimbwe, huku afisa elimu mkoa wa Katavi Upendo Rweyemamu akitaka swala la elimu liwe ajenda ya kudumu katika vikao mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha wanainua kiwango cha elimu ndani ya mkoa wa Katavi.
Halmashauri zetu zote na wanajamii na wafadhili mbalimbali na wadau mbalimbali waendelee kushirikiana katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya elimu ikiwemo ujenzi wa miundombinu, samani, lakini na mambo yote ambayo tunaona tukiyafanya kwa pamoja yanaleta mazingira mazuri ya kujifunzia. Tunataka kila mtoto anapotoka nyumbani kwenda shule akute shule kuna madarasa mazuri, akute shule na madawati mazuri, akute shule kuna vyoo vizuri, na ifike mahala akifika shule akaone shuleni ni pasafi na ni bora hata kuliko nyumbani.
Ili kufikia azma ya mkoa ya kuinua kiwango cha elimu, inashauriwa kupitia vikao mbalimbali vya kiutendaji kuwa na mada ya elimu, yaani mada ya elimu iwe ajenda ya kudumu kwa kila kikao, kuanzia ngazi ya chini kabisa ya kijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa. Kila tunapoita vikao, viongozi tulioko hapa, kila tunapoita vikao, ajenda ya elimu iwe ni ajenda ya kudumu. Waheshimiwa wangu madiwani, naomba ili tulichukue kwenye vikao vyetu hata vya kansa, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Mpimbwe, ajenda ya elimu ikiwa ajenda ya kudumu kwa kila kikao itatusaidia sana, itatusaidia sana. Tuache kutupa mpira kwa walimu tu na idara ya elimu peke yake. Hili swala ni swala la wote. Tukitaka kutoka tushirikiane wote. Hata tukiuliza mikoa ambayo imefanya vizuri, utaona kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya wazazi na shule, kati ya jamii na shule, wote wanaimba wimbo mmoja. Tuimbe wimbo mmoja.
Kwa upande wao, wadau mbalimbali wa elimu waliohudhuria katika kikao hicho wameshauri jitihada zinazotumika kuhakikisha wanafunzi wanaripoti kidato cha kwanza zitumike pia kuhakikisha wanafunzi hao wanamaliza kidato cha nne.
Ushauri wangu, jitihada hizo hizo zitumike pale wanafunzi wanapoingia form 1, wakifika mwezi wa 4 ili likizo fupi, wanaporipoti lazima takwimu zitolewe kwamba walioenda likizo walikuwa 50, leo tuko wiki ya pili kufungua shule, wameripoti wangapi na wangapi hawajaripoti. Tukifanya hivyo form 1, form 2, form 3, na uhakika wote watamaliza form 4.
Sasa kuna tatizo moja linalotusumbua tena kubwa sana, mpaka wanafunzi wanalia njiani wakati wanarudi kwenda majumbani kwao. Hii chaguraga hiyo imejikita kwetu Wasukuma tunaotoka Shinyanga. Yaani hata sasa hivi mkiondoka jiani mishale ya saa 12, fuateni barabara la kwenda Chamarendi. Ukifika tu kwenye kadaraja utakuta mafimbo pale yamekaa yanasubiri wasichana.
Aidha, kikao hicho kimeenda sambamba na utoaji wa vyeti na zawadi mbalimbali kwa walimu na shule ambazo zimefanya vizuri katika masomo kwa mwaka uliopita. Neema Huseni, Nipashe Digital.